Assalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, baad. Ndugu zangu Waislamu, leo naleta mada inasema matukio ya siku ya Kiyama. Matukio ya siku ya Kiyama. Mada hizi zimekuwa ni endelevu sana, na lakini ni kwa sababu ya umuhimu wenyewe, umuhimu wa mada zenyewe, kwa sababu hapa duniani tupo kwa muda. Kielelezo kwamba tupo kwa muda, wazazi wetu hawapo, wababu na wababu hawapo. Kwa hiyo hapa tupo kwa muda tu. Kwa kuwa tupo kwa muda, kuna maeneo ambayo sasa tutakwenda kuishi muda mrefu, mfano kaburini. Sheikh Juma alitupa mada ya mauti hapa, ikiwa ni safari hiyo, kwamba ni maeneo ambayo tunahitaji tuyaseme sana, ambapo wengi tumejisahau. Hapa kaburini, hapa duniani tunaishi kwa muda sana, muda mfupi sana. Kaburini tunakwenda kuishi miaka mingi sana. So, tusipozungumza mambo ya mauti, mambo ya makaburi hayo, basi tutakuwa tunapoteza muda tu kuja darasa kusoma. Unasoma kwa ajili ya nini? Unasoma kwa ajili ya Allah. Unasoma kwa ajili ya nini? Unasoma kwa ajili ya maisha ya kaburi. Unasoma kwa ajili ya nini? Kuna ufufuo. Ule ufufuo ni ufufuo ambao siku hiyo hiyo yenyewe ina matukio mengi. Ndio maana leo nimeleta mada hii. Siku yenyewe ya Kiyama matukio yake ni mengi sana, japo watu wengi wamekuwa na mashaka nayo, na Allah sehemu nyingi sana, karibu msafu wote Allah kaeleza matukio ya siku ya Kiyama, lakini yote kuwapa tahadhari wanadamu kwamba yako maisha mengine ambayo wanatakiwa wajiandae nayo. Katika surati al-Qiyama Allah amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, la uqsimu biyaumi al-qiyama wala uqsimu bi nafsi lawama ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhamahu. Sawa, ehe, bala qadirina ala an nusawiya banana. Allah anaapia Qiyama, la uqsimu biyaumi al-qiyama, anakiapia Qiyama, wala uqsimu bi nafsi lawama. Allah anaiapia nafsi itakayojilaumu, yani watu watajilaumu, yani kutokana na kiyama chenyewe watu wengi watajilaumu kwa sababu hawakukifanyia maandalizi. Allah anasema ayahsabu al-insanu an lan najma'a idhamahu, hivi mwanadamu anadhani kwamba hatuwezi kuikusanya mifupa yake? Yani ishu kwamba kwa nini watu hawawazii sana kiyama? Yani wanawaza kwamba mtu akishakufa amekufa, kwamba hawezi, yani Mungu anawauliza hivyo, wanadhani hawa hatuwezi kuikusanya hata mifupa yao tukaikusanya. Bala qadirina ala an nusawiya banana, bali Mungu anasema tunaweza tukaikusanya paka tukasawazisha paka ncha za vidole vyao. Yani vidole hivi kila mmoja ana vya kwake, alama za vidole kila mmoja ana za kwake. Takbir! Huo ni ufundi wa Allah, sawa? Yeye ndio khalqin alim, ni muumbaji na mjuzi wa kila alichokiumba, anakijua. Kwa hiyo Allah kwa sababu ametujua, ndio maana anasema atasawazisha paka ncha za vidole hivi, atakurudishia vidole vyako hivyo hivyo ulivyo. Na ndio maana leo sahihi, ili sahihi ambayo inakubalika zaidi ni sahihi ya dole gumba. Hizi zingine unaweza ukaigaiga ukagushi ukafananisha, si ndio? Lakini ukienda sehemu yoyote lazima wachukue kidole chako, wanakandamiza sehemu fulani, hata kama utasaini lakini tayari dole gumba umeshasaini. Kote ambako tumesajili vitambulisho nini, kote lazima uchukue kidole chako waweke. Ina maana hata ukikosea kuandika, ile dole gumba itaungana na mwandiko wako, tayari kompyuta itasoma. Kwa hiyo Allah anasema tutakurudishia, kila mtu tutamrudishia alama zake za vidole jinsi alivyokuwa. Ni ufundi wa hali ya juu. Sasa Allah anawathibitishia watu kwamba atakuja kuwafufua watu, waache mashaka kwamba mtu ameshakufa haiwezekani itakarudishwa tena akawa mwanadamu. Na Allah ametoa mfano mingi katika surati Yasini pia Allah amesema wa ayatu lahum al-ardu limaytatu ahyaynaha wa akhrajnahum wa ayatu lahum al-ardu ahyaynaha wa akhrajna minha habba wa minha yakulun, kwamba na ardhi hii ahyaynaha, tunaifanya kuwa hai, kisha wa akhraja minha habba, hiyo ardhi hiyo kishaifanya hai inatoa mazao, mimea ambayo mnakula. Sasa mfano huo ni mfano unadhihirisha kabisa kufa naye tunazikwa, si ndio? Unapandwa, unapozikwa kaburini, Hata kama utaoza, mfano ni huo, Allah atakufanya kuwa hai, bimaana utatoka. Ukishatoka sasa unakwenda kwa ajili ya hesabu. Kwa hiyo mifano mingi sana Allah akatupigia juu ya kufufuliwa, lakini watu bado wana mashaka. Lakini siku hiyo ni siku ambayo yawaddu limujrimu law yaftari min adhabi yawmidhin bibani, katika sura Al-Ma'arij atataka mtu muovu apunguziwe adhabu, ima asiadhibiwe kwa kumtoa fidia mwanaye. Ni miongoni mwa matukio makubwa kwamba mimi hapana, wanangu waje waungue, mimi hapana. Bibani wa sahibati wa akhi, yuko tayari mtu kumtoa mkewe ndiye aungue. Mimi hapana, bora mke wangu aje kuungua, mimi naomba hapana, fidia. Wafasilati lati tuwi, na ukoo wake wote unaomzunguka, ukoo wote unaokuwa ulikuwa unamsaidia mambo mengi, kwamba uungue wenyewe ndio uungue, alafu yeye asalimike. Waman fil ardhi jamia thumma yunji, na vyote vilivyoko ardhini alivyovimiliki yeye, mali kila kitu, ili anusurike. Thumma yunjihi, kisha yeye asiungue. Mungu atamwambia kalla, hapana. Kwa hiyo utaona matukio yako makubwa. Yauma yafiru almar'i min akhi, siku mtu atamkimbia ndugu yake. Wa ummi wa abi, utamkimbia baba yako, utamkimbia mama yako. Wa sahibati wa akhi, na mke wake na ndugu yake, watu watakimbiana. Kwa hiyo ni matukio ya ajabu kabisa. Wewe mtu kama mama mlivyokuwa unampenda mwanao unavyompenda, lakini siku ya kiyama mnakimbiana, sio jambo dogo. Kwa hiyo ni siku ambayo uzito wake ni mkubwa sana. Kisimamo chake tu kile katika Al-Ma'arij Allah amesema kana miqdaru 50,000 sana, kadari yake ni kama miaka 50,000. Wewe fikiria miaka 50,000 uko umesimama. Piga mahesabu ya miaka yako ya hapa duniani, 70, 80, kujitahidi 100. Sasa 50,000 imeingia yani ni masaa mangapi utasimama pale? Piga masaa yako ya miaka yako uliishi duniani miaka 70 hiyo, alafu uje kupiga siku hiyo moja. Allah amesema kana miqdaru 50,000 sana, yani kadari yake siku hiyo moja ni sawa na miaka 50,000. Uko katika kisimamo, umesimama na wakati umesimama, Allah amesema Mtume sallallahu alayhi, jua hilo litashuka kiasi cha maili moja. Na wana sayansi wamesema jua liliko huku ni maili milioni 91 huko liliko maili milioni 91, lakini anasema Mtume salama litashuka maili moja kutoka ardhini, kwani kutoka ulipo wewe. Hebu fikiria ni adha ya aina gani huko liliko. Tuangalia tunavyoungua, angalia tukisimama juani unapopata tabu, uwezi kutembea. Na Allah anamsema Mtume sallallahu alayhi tutafufuliwa khufatan urata, si ndio? Hatuna viatu wala na tukiwa uchi. Mama Aisha alishangaa hapa hata mimi na baba yangu Abubakar tutafufuliwa hivi? Likulli mri minhum yawmaidhin sha'ni mughni. Ndio Allah, ndio aya hii Mtume sallallahu alayhi anamjibu mkewe Mama Aisha kwamba kila siku hiyo, kila mtu siku hiyo, likulli mri, kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo lenye kumtosha. Yani yeye atawazia ya kwake. Siku hiyo mtu anawazia ya kwake, una habari ya kutazama uchi eti huyu demu, sijui demu yuko sawa, ngoja ni hakuna muda wa kutazama demu. Kila mtu analia na nafsi yake. Kwa hiyo ndugu zangu, ni matukio ambayo yatajitokeza siku ya Kiyama, watu watakuwa hawana viatu, jua lenyewe ndio limeshuka hivyo. Kama hili la duniani tuangalia linavyotunguza, na hapo ndio liko maili milioni 91. Na angalia sasa ukisimama wa saa 7 mchana, saa 8, tena hizi nchi zetu, nchi za Warabuni kule tabu kubwa, watu hawafanyi kazi mchana, kule shift watu wanaingia usiku, na ndio jua liko, ndio jua liko huko. Yaani kule kazi mpira nini wanacheza usiku, kazi watu wanafanya usiku, mchana hamna, watu wamejifungia ndani kwenye viyoyozi, na jua ndio liko maili 91. Sasa leo siku ya Kiyama litakaposhuka hilo jua, watu wanaungua. Na unaungua kwamba sio kwamba utaungua unakufa, uko katika shida. Ndio maana Mtume salama katika kufasiri mambo haya akawachambua watu ambao watafunikwa katika kivuli, yauma la dhilu illa dhiluhu subhanahu wa ta'ala, siku ambayo hakuna kivuli, kawataja Mtume salama. Lakini leo hayo mambo, maneno ya Mtume salama yamebaki kama maigizo, kama hadithi fulani zinaachwa kwenye khutba basi. Lakini siku hiyo ni siku ambayo Waislamu wacha kuwa na mashaka na kiyama. Hicho kiyama amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanufika fi sur, sehemu nyingi kwamba litapulizwa parapanda.
Sawa, katika surati ya Zumara, wanufika fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah, vitakufa viumbe vyote. Yani mpulizo wa kwanza ule, ile suri ya kwanza, ule mpulizo wa kwanza, parapanda la kwanza lile, anasema fasaiqa man fi samawati wa man fil ardi, vitakufa viumbe vyote vilivyoko mbinguni na ardhini, illa man shaa Allah, isipokuwa vile viumbe ambavyo atataka Allah visife katika mpulizo wa kwanza. Kuna viumbe ambavyo mfasiruni wanasema hawatokufa kwa mpulizo wa kwanza, ambao pia ni malaika na nenda haraka haraka. Thumma nufika fi ukhra, kisha anasema litapulizwa mara ya pili. Fa idha hum qiyamun yanzuruna, taamaki viumbe wote wamekwisha simama wanaangalia. Wa ashraqatil ardhi binuri rabbiha, wakati huo ardhi imeng'aa kwa mng'ao wa Mola wake. Hayo ni matukio siku ya Kiyama, ardhi itang'aa, italingana yote. Sawa. Wajia binabiyina wa shuhada, watakuja manabii na mashahidi. Mashahidi watu waliokufa kwa ajili ya dini, mtu alikuwa tayari kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, sio wewe mpira wako tu unafanya unaakhirisha darasa, mpira wako tu unafanya unaakhirisha kusali. Wako mashahidi ambao walipoteza muda wao kwa ajili ya dini. Yani hao wanasema wajia binabiyina wa shuhada, au kabla watu hamjahukumiwa nyinyi, kabla nyinyi hesabu yenu hamjapewa, Allah amesema wajia binabiyina wa shuhada, watapita mbele manabii na mashahidi, watu waliokufa kwa ajili ya dini, watu waliopoteza muda wao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au makudhia bainahum bilhaq, itapitishwa baina yao hukumu ya uhaki, hukumu ya uadilifu, hukumu ya ukweli. Yani Allah ni mwadilifu kweli. Kwa hiyo anasema atapitisha hukumu baina yao, hukumu ya uadilifu. Wakudhia bainahum bilhaq wa ufiyat kullu nafsi ma amilat, kila nafsi italipwa juu ya yale ilichofanya. Yani lazima ulipe kwa kile ulichokifanya, kiwe kidogo sana, kiwe kizuri kikubwa sana. Ndio anasema siku hiyo la yughadhiru saghiratan illa kabiratan wala kabiratan illa ahsaha wajidu ma amilu hadhira. Yani siku hiyo anasema dogo sana kubwa sana litadhihirishwa, litaonekana. Kile ulichokifanya hicho hicho Mungu hawezi kukudhulumu. Yani watu hawatobisha siku hiyo. Mtu atapewa kitabu chake, atalalamika, hiki kitabu mbona kikuacha kubwa, hata dogo kimekusanya. Kitabu hichi, kitabu gani hichi? Mtu atalalamika, lakini hawezi kubisha kama hakufanya. Takbir. Yani mtu atalalamika tu, hata hili kimaandika, hivi siku ile nilimtukana fulani, siku ile nilikuwa namsengenya fulani, hivi hivi, ya say hivi mbona, yani mtu atashangaa, sio kukataa yale yaliyomo. Takbir. Kwa hiyo ni siku ambayo ona maajabu ya siku hiyo. Mtu anaweza akadumu hapa duniani akakaa hata miaka kadhaa, lakini hata miaka miwili iliyopita huwezi kuyakumbuka yote. Eti Sheikh Uthman, unaweza ukayakumbuka yote uliyofanya mwaka jana? Hauwezi kuyakumbuka. Lakini siku ya Kiyama yote yataletwa. Takbir. Yote yote uliyofanya katika umri wako yote yatahudhurishwa, yote yatahudhurishwa. Kwa hiyo ni siku ambayo matukio yake ni takiwa tujiandae nayo sana. Allah amesema wa huwa alamu bima yaf'aluna, na Allah anayajua yote mtakayoyafanya, yote Allah ameyajua yote. Ndio mbele huko wanasema wasiqa alladhina kafaru ila jahannam zumara, wataswagwa wale wote walimkufuru Allah zumara, makundi kwa makundi. Yaani kuingia motoni huwezi kuingia kwa khiari, utaingizwa kwa nguvu. Hivyo moto unawaka utaingia kwa khiari? Nauliza nyie, moto ule unawaka sawa sawa, kuna mtu ataingia kwa khiari? Hamna. Kwa hiyo Allah amesema wasiqa alladhina kafaru ila jahannam zumara, wataswagwa, watachungwa chungwa, watakusanywa kusanywa na kuswagwa katika jahannam zumara, hata idha jauha futihat abwabuha. Anasema Allah watakapofika tu kwenye jahannam mlango utafunguliwa. Alafu wale walinzi wa motoni watasema alamu yaatikum rusulu minkum yatiluna alaykum ayati rabbih wayanzurunakum liqaa yaumikum hadha, hivi nyinyi mpaka mmekuja huku nyinyi hivi mnaweza kukabili moto huu? Mmekujaje huku? Hawakukufikieni mitume? Mitume ambao yatiluna alaykum ayati rabbih, ambao alikuwa akiwasomea maneno ya Mungu. Ndiyo maneno haya tunaosomea hapa. Malaika watawashangaa.
Au kukufikieni mitume nyinyi? Miongoni matukio mazito kabisa, yani wewe utapata la kusema. Qalu bala, mtakubali tu kwamba kweli walifika, walakin haqqat kalimat al'adhab ala alkafirin, kwamba lakini imekwisha thibiti adhabu juu yetu sisi makafiri bana, hatuna pa kukopea, hatuwezi kukataa sasa. Na kweli tuliishi maisha mabaya kabisa, tulimsahau Allah, tukakalia dunia, tukulipamba sana dunia yetu, tukasahau kuipamba akhera. Wataingia katika moto wa jahannam. Ni matukio ambayo yatakuwepo siku hiyo, siku ya Kiyama. Kwa hiyo Waislamu lazima tubadilike, tufanye maamuzi. Usisubiri siku hiyo, usisubiri siku hiyo. Ni siku nzito sana, utoiweza wewe. Ni siku ambayo ukienda bila kivuli cha Allah, siku ambayo haina kivuli isipokuwa kivuli cha Allah, wewe siku yenyewe hiyo ni adhabu ambayo utaiweza, maana umesimama juani miaka 50,000. Ndio maana wale wanasema, Allah mwenyewe amesema waliman khafa maqama rabbihi jannatan, si ndio? Katika Ar-Rahman, wale ambao wataogopa kisimamo cha Mola wao siku hiyo, wakaogopa, bimaana wakatenda mema, jannatan, watapata mabustani mawili mawili hao, sawa. Hata kule katika wanaziati pia amesema man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, yule ambaye atakayeogopa kusimama siku hiyo, siku kusimama kwa Allah, mbele ya Allah, mbele ya Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, akazuia nafsi yake na matamanio mabaya, huyo ndiye atasalimika. Kwa hiyo lazima ujue kiyama kipo, acha kubabaika. Unababaika nini? Allah mwenyewe ndiye ametuumba. Allah mwenyewe anasema ametuumbeni, yeye anasema ametufanya kuwa hai, yeye mwenyewe ndiye anatufisha, yeye ndiye anasema atatufufua. Mashaka ya nini? Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fahayakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Vipi mnamkufuru Allah? Wa kuntum amwata, na nyinyi mlikuwa wafu. Fahayakum, yani amkuwepo nikakufanya kuwa hai, hisani yake Allah akakufanya ukawa hai. Thumma yumitukum, kisha Allah ndiye anakufisheni, mnakubali kufa. Kufa tunakubali kabisa, kwa sababu tunaona tunasindikizana, si ndio? Tunasoma hitima, tunasomea watu dua, huyu kafa ndio tunamsomea bana, tunamwombea dua huyu, mnajua kabisa kafa huyo, tuna uhakika na sisi tutakufa. Lakini huyo huyo anasema thumma yuhyikum, kisha baada ya kufa atakufanyeni kuwa hai. Thumma ilayhi, kwake anasema tutarejea wote, tutakwenda. Thumma ilayhi turja'un, kwake wote tutakwenda. Wewe una mashaka gani? Kama kufa umekubali, kama umekubali kweli ukuwepo, ghafla tu utakajikuta umekuwepo. Yaani unapata fahamu sasa, uko shule umeelewa sasa, kumbe mimi sikuwepo, si ndio? Huyo huyo anasema ukuwepo akakufanya ukawepo, anasema ndiye anakufisheni, unakubali kufa, lakini huyo anasema atakufufueni, bado mtu ana mashaka. Una mashaka gani? Na yeye ndiye amekutengeneza na amesema atasawazisha mpaka ncha ya vidole vyako, sawa? Wewe una mashaka ya nini? Kwa hiyo watu wengi tuna mashaka, tuna kiyama. Ndio maana unaona watu wanafanya mambo yao tu wanavyotaka. Acha kufanya mambo yako unavyotaka. Ujue hapa duniani upo kwa ajili ya Allah. Allah ndiye amekuleta ili umwabudu. Wacha ukorofi. Wewe ukiwa mfanya biashara, biashara yako hiyo ima itakuacha ima utaiacha. Wewe ukiwa ni mtumishi, ima utawacha utumishi, ima utumishi utakuacha. Vyovyote, kitu chochote ulichonacho ni cha muda muda tu. Kwa hiyo wewe Muislamu ujiandae na siku hiyo, siku ya Kiyama, siku nzito kabisa, siku ambayo matukio yake ni makubwa kabisa. Yauma naqulu li jahannam hal imtalati. Yani wewe bado uko kwenye uwanja wa hukumu, Allah anayeuliza jahannam, je, jahannam umejaa? Yani wakati Allah kisha wahukumu wengi wanakwenda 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 zumara, makundi kwa makundi, alafu anauliza jahannam hal imtalati, je, jahannam umejaa? Jahannam nayo iseme hal min mazid, hal min mazid, je, kuna ziada? Kama kuna ziada bi maana leta, jahannam haiwezi kujaa. Allah anauliza jahannam yake, yeye ndiye ameitengeneza, na Allah ni fundi, sawa. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Yani ni Allah na ni mfundi, ni mwenye nguvu na mwenye ni mjuzi wa kila kitu. Hawezi kutengeneza kitu chake alafu kikajaa. Anauliza jahannam tu, jahannam inamwambia je, kuna ziada? Kama kuna ziada leta. Matukio mazito, yani ni matukio ambayo Muislamu wewe sikia tu hapa, wewe ambaye hutaki kumwabudu Allah, hutaki kuyafuata mambo ya Allah, unafuata ya kwako, unaishi maisha ya dunia tu basi, furahishe watu basi, lakini hutaki kumfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema hapa wanadarasa tumwabudu Allah vipindi vitano kutwa mara tano.
Lakini watu eti biashara imewafanya wanaacha kusali. Biashara yenyewe utaifanya mpaka lini hiyo? Unasahau matukio haya. Ni matukio ambayo lazima tukumbushane sana. Hakuna shida kama siku ya Kiyama kwamba jua limesogezwa karibu, wewe una pa kukanyaga. Kila ukikanyaga unaungua, huku juu unaungua, huku chini ukikanyaga unaungua, na una viatu kwa mujibu wa Mtume salama, na uko uchi unaungua. Ndio amesema Allah katika surati Al-Hajj, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum
Inna zilzalata
ya ayuha nasu taqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim.
adhim. Naam.
Sio jambo dogo. Allah anasema nyinyi watu wote, hapa kataja wote, Waislamu, Wabudha, sijui wa nini wani, taqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika ile mtikisiko wa siku ya Kiyama, tetemeko la siku ya Kiyama, shay'un adhim, ni jambo gumu kabisa, jambo kubwa. Yauma tarawunaha tadhhalu kulli murdhi'ati amma ardha'ati. Sio jambo dogo kwamba utaona kila mwenye kunyonyesha ataacha kukinyonyesha kile, yani unaonyesha mtoto, nyinyi naona mnavyowapenda watoto wenu, eti unamnyonyesha afu siku ya Kiyama unamtupa huko, yani utaki hata anyoe. Yani wewe kila mwenye kunyonyesha Allah anasema atakataa kunyonyesha, atatupa mwana, yani ana muda, yani mtoto anataka anyonya, hapana.
Watara nnasu,
Anasema wa kulli hamli watara an-nasu sukara.
watara nnasu wama hum
Hapana, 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 iko hiyo. Amma arda'at wartadha kullu dhati hamli hamlaha, kila mwenye mimba ataitoa mimba yake, yani mimba itatoka.
hamla. Naam.
Kila mwenye mimba mimba yake itatoka. Kila mwenye mimba mimba yake itatoka. Sio jambo dogo, sio jambo dogo. Watara nasu sukara, anasema utaona watu wamelewa maombi sukara, na wao sio wenye kulewa, watu hawajanywa pombe, lakini kwa msukosuko wa siku hiyo kwamba jua litasogezwa karibu, watu wako hawana viatu, watu wako uchi, watu wanaungua, anasema utawaona kama wamelewa, wama hum bisukara, na kumbe sio wenye kulewa, walakini adhabu Allah shadid, isipokuwa itakuwa ni adhabu ya Allah, adhabu kali. Sasa hiyo ni kabla ya jahannam, kabla hujaingia katika jahannam. Allah tunusuru sana, tusiwe miongoni mwa hao, na Allah atuwezeshe tuwe miongoni mwa watu ambao watapata kivuli siku ambayo haina kivuli. Sema amina. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni Allah amesema siku hiyo ni sauti tu. Wanufika fi suri fadhahum min alajdathi ila rabbihim yansurun, itapulizwa parapanda, tahamaki, viumbe wote wameshatoka katika makaburi yao wanakimbia. Ya waqala qalu ya wailana man ba'athana min marqadna, watasema wale kwamba nani ametutoa katika majumba yetu? Watashangaa watu, kumbe ni sauti moja tu Mungu amesema. Hey, tayari watu wameshatoka katika makaburi yao, ila rabbihim yansuruna, kwa Mola wao wanakimbia. Qalu ya wailana ma ba'athana min marqadna, ole wetu sisi, watasema nani ametutoa katika majumba haya makaburi? Sisi tushazoea kukaa humu, sasa tunakwenda tena moto. Tulikuwa tunaambiwa, watasema ya wailana ma ba'athana min marqadna hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursaluna. Watajijibu wenyewe kwamba haya aliahidi Ar-Rahman na walisema kweli mitume mursalina, kumbe walikuwa walituletea ujumbe wa kweli kwamba Mungu yupo na kuna siku ya Kiyama, si tukapuuzia. Kwa hiyo watu wanadhani itakuwa shida sana siku ya Kiyama, hivi itawezekana Mungu huyu atatukusanyaje? Hapana, yani kukukusanya kwako anasema ni yasiru katika surati Al-Qaf, ni wepesi sana katika kuwakusanya watu. Faidhahum jamiu ladaina muhdharun, katika Yasini hiyo hiyo, taamaki viumbe wote wa kwetu mbele yetu wamehudhuria. Takbir. Hakuna ugumu, wewe unapoteza muda tu. La tudhlimu nafsun an nafsu shay'a, nafsi haitodhulumiwa chochote siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, utaona Allah akisema itapuliza tu parapanda, ni usauti mmoja tu. Faidhahum qiyamun yanzurun, watu taamaki wamekwisha simama. Faidhahum jamiu ladaina muhdharun, taamaki viumbe wote mbele yetu wameshahudhuria.
Sasa hakuna kazi. Kwa hiyo siku ya Kiyama ni siku ambayo matukio yake lazima wewe Mungu aweze, Allah akasema ndani ya Qur'ani, matukio haya yote ikawa ni hadithi na simulizi, afu mnayaacha humo humo. Watu hawajiandai na siku hiyo, watu wanahangaika kujenga dunia. Dunia yenyewe siku ina visiku vichache, miaka 60 wewe mshakuwa mgonjwa, miguu ishakuwa mibovu, kisukari tayari, yani upo upo tu na moyo unaenda mbio, una pressure wewe, una nini wewe, ulikuwa unaweza kulima matuta 10, sasa unalipa kamoja tu karibu, ukirudia hapo umechoka. Ni dalili ya kurudi kwa Allah. Tunakaa muda mfupi sana, lakini tunasahau kujiandaa kwanza na safari ya kaburini hiyo, alafu tunasahau kujiandaa na matukio ya siku ya Kiyama. Ni matukio mazito kabisa ambayo yanahitaji maandalizi makubwa sana. Allah akasema sehemu nyingi sana ndani ya Qur'an. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, matukio hayo ni matukio ambayo watasalimika tu wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaeleza. Kwa hiyo yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakueleza na dumu nayo sana. Sawa? Dumu nayo sana ili kwanza uje upate kivuli siku hiyo, siku ambayo kadari yake miaka 50,000. Sasa sio tukio dogo kwamba wewe umesimama tu miaka 50,000, umesimama tu hapo unapigwa jua lenyewe lishateremshwa kama nilivyosema, unaungua. Alafu Muislamu eti uwezi ukashughulika na kufanya ibada. Una hofu ya kumwasi Allah. Yani unaweza ukafanya jambo tu unaona kama Mungu hakuoni, potelea mbali bana, kuna siku mimi nitatubu tu. Wengi tumejidanganya hivyo, kuna siku tu mimi nitatubu tu, zinaa siku moja tu hii, mimi bado si kijana, kuna siku nitatubu tu, hii nini, kuibia watu nitagushi tu, nitaandika gushi, nitapata hela nyingi, hii basi baadaye nitatubu tu. Yani wewe unafanya dhambi ya makusudi, lakini umesahau kwamba kuna tukio la siku ya Kiyama, tukio ambalo matukio hayo yanahitaji ujiandae kweli kweli, vinginevyo utafeli. Sasa ukishafeli tu wakati unatoka tu kwenye kaburi, kwanza maisha ya kaburini tu utajua umefeli. Kuna watu wanadhani siku ya Kiyama hesabu Allah atapoteza muda kuhesabu watu. Sasa kama hiyo yauma naqulu li jahannam hal imtalat wa taqulu min mazid. Jahannam imejaa, jahannam inasema hatujajaa, haijajaa. Kama wako leta tu, kama bado wapo wewe leta tu, jahannam haiwezi kujaa. Sawa? Siku ambayo katika sura Al-Ma'arij Allah amesema tad'u man adbara wa tawalla, jahannam itamuita mtu kwa jina. Allah ambaye ameweza kuusemeza ulimi wako anaweza anaisemeza jahannam. Jahannam itazungumza. Yaani jahannam ni kiumbe, pepo ni kiumbe, kila kitu ni kiumbe. Allah anakisemeza. Allah anaweza kusemeza mlima, Allah anaweza kusemeza mchanga, Allah anaweza kusemeza nyumba hii, huu msikiti utasema. Kwa hiyo jahannam itasema tad'u man adbara wa tawalla. Jahannam itamuita mtu kwa jina ambaye aliitwa hapa duniani akakataa. Man adbara wa tawalla, aliyeitwa hapa duniani alafu akakengeuka akakataa. Kwa hiyo ni matukio ambayo lazima tujiandae. Sio jambo dogo unamkimbia mwanao, sio jambo dogo mkeo mnapopendana hivi alafu siku hiyo mnakimbiana kwa sababu ya majukumu, kwamba pengine majukumu haya hatukutendeana haki, watoto watakimbia baba kwa sababu hawakumhudumia baba yao. Pia watajua tunaenda kuuliza huyu mzee nikiwa naye karibu huyu inaweza atanisema huyu. Watoto hawakuenda madrasa, walisomeshwa tu yes yes, watakimbia nyinyi watoto mtawakimbia, watoto watawakimbia. Yani ni kukimbiana siku hiyo, ni sio tukio dogo, ni matukio ambayo lazima tujiandae nayo sana. Vinginevyo sasa tutafeli. Sasa ukifeli hapa duniani na umefeli siku hiyo, sasa ukifeli siku hiyo unakwenda kuishi maisha ya milele. Tumesema katika mada zilizotangulia, unakwenda kuishi maisha ya milele kule. Sasa wewe kama huwezi kujiandaa na maisha ya kudumu, unahangaikia maisha ya dunia ambayo ni mafupi sana sana sana. Unahangaikia maisha mafupi ya dunia, unaacha kuhangaikia na maisha ambayo ni marefu ukiwa kaburini, bado ni marefu ukienda kusimama tu kwa Mola wako ni parefu sana hapo bado. Sasa bahati mbaya umefeli, ndio umekwenda motoni. Lakini yule ambaye mwenye kufeli atajulikana tu, atajijua tu, kwa sababu ukishafika jahanamu itakuita kwa jina lako, fulani ibn fulani, wewe bana, wewe ni wa huku. Mungu ndiye amesema na Qur'an, tad'u man adbara watawalla. Kwa ndugu zangu, waacheni mashaka, ufufuo upo na ukiwa na mashaka na kufufuliwa, imani yako pia hauna, umeyumba katika imani huna. Na ukishakosa imani basi una hasara, kwa sababu usipoamini kiyama, Allah anasema innal ladhina la yu'minuna bil akhirah a'tadna lahum adhaban alim, katika surati Isra, surati Bani Israil. Allah amesema innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, wala ambao hawaamini kuna akhira, kuna mwisho, kuna maisha mengine. Allah anasema a'tadna lahum adhaban alima, tumewaahidi hao adhabu kali. Yani kwa maana usipoamini kiyama tu wewe unakwenda motoni. Yani sali utakaposali, Funga utakavyofunga, kutokuamini kiyama tu, atadina lahum adhabun alim, Allah amewaahidi adhabu kali. Sasa adhabu kali ya Allah ni moto, hakuna adhabu nyingine, ni moto. Ina maana utafeli, siku roho yako inatoka tu utajua umefeli, kwa sababu ukuamini kiyama, japo uliamini kufa kwa sababu uliona watu wanakufa. Sasa kwa kuwa ukuamini kiyama, kaburini tu unaanza kukutana na adhabu. Baada ya kaburini sasa unakwenda tena, ukifika tu kule tad'u man adbara wa tawalla, jahannam itakuita kwa jina. Allah tunusuru sisi miongoni mwa hao, na Allah atuwezeshe tupate kuwa kujiandaa juu ya matukio ya siku ya Kiyama. Sema amin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ma alaina illa balaghul mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.